Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Tanzania ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Tanzania ningali nimepewa jukumu la kukulinda wewe.
Salamu zangu kama mkuu wa chuo cha uhamiaji cha kikanda chetu. Kwa fursa hii kutoa salamu zifuatazo. Afande mgeni rasmi, nimesimama mbele yako kwa ajili ya kutoa salamu kama inavyoeleza katika ratiba, lakini pia kukaribisha wewe kuzungumza na hadhara hii. Afande mgeni rasmi, kama unavyoona morali ya wanafunzi ipo juu na nisingependa kupoteza muda, kwani vijana waliopo mbele yako wana shauku kubwa kukusikiliza.
Kamishna Jenerali wa Magereza, karibu sana. Ametembelea miradi yetu, lakini ana neno la kuongea na sisi. Sina maneno ya kusema, lakini nikushukuru sana kwa muda wako na kwa kazi yako. Sisi viongozi, management nzima ya uhamiaji tulipata fursa, tulikaribishwa na Kamishna Jenerali wa Magereza kutembelea miradi mbalimbali. Tumejifunza mengi. Sasa tuanze na sisi kwa vitendo, lakini nakukaribisha afande kwenye jukwaa tuweze kukusikiliza. Asante sana, asante, karibu sana.
Samia yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Habari za jioni. Kwa kamishna wetu wa Jeshi la Uhamiaji Tanzania kwa kunialika kuja kutembelea chuo chenu. Kama alivyosema, tumekuwa na mahusiano ya karibu sana. Wakuu wenu hapa wameshakuja kunitembelea zaidi ya mara tatu, lakini hawakuwa wanakuja kunitembelea tu kwamba wanakuja kutembea. Walikuja kunitembelea baada ya kuona vitu ambavyo najaribu kuvifanya pamoja na wenzangu kule Jeshi la Magereza vinavutia, waje waone, wajifunze. Kwa hiyo walikuja mara ya kwanza, amekuja mara ya pili, mara ya tatu, na kwa kweli wakafurahi, na mimi nikaombwa nije nitembee huku, lakini sikuja kutembea. Aliniambia hivi, nataka uje utukosoe, utushauri na utupe mawazo yako. Ndio maana nilipofika tu nashangaa mgeni ameletwa hapa, anaanza kulikuwa tena anaanza kukosoa wenyeji. Ni yeye alinipa uhuru huo. Ndio maana nilipofika kwenye kila mahali nilipopelekwa nilitoa mchango wangu wa mawazo, na naamini kwa yale maeneo ambayo kweli niligusa, naamini watayatekeleza, watayachukulia umuhimu wake. Lakini kikubwa nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa kuamua kuwa na chuo chenu. Nakumbuka nilipokuwa captain, nilikuwa niko Tanzania Military Academy Monduli. Walikuja chuo cha uhamiaji kutoka Moshi, walikuja kutuomba tukafundishe somo la ramani. Nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa mimi mwalimu wa ramani, lakini sikupata bahati ya kwenda Moshi kufundisha ramani kwenye chuo cha uhamiaji. Lakini nilipokuwa magereza nikaona kuna maombi yanakuja kutoka magereza, kutoka uhamiaji ya wanafunzi. Sasa unajua unapoomba wanafunzi wasomeshwe na majeshi tofauti tofauti, Mwisho wa siku nakuwa na watendaji wa uhamiaji, lakini huyo ana karakta, ana damu ya kimagereza magereza, huyo ana damu ya kijeshi jeshi TPDF, huyo ana damu ya kipolisi polisi. Kukaa nao wakakaa pamoja wakaelewana inakuwa tabu kidogo. Naamini hapa mtatoka mna damu ya rangi aina hii moja. Ndio uzuri wa kuwa na chuo. Hongereni sana.
CGI hoye! CGP hoye! Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, Kamishna Jenerali wa Magereza, makamishna mlioko hapa na viongozi wengine mlioko hapa, wanafunzi ambao mko chuoni uhamiaji, kwanza napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kukubali uwepo wangu kwenye tukio hili. Ninaamini kwenye ratiba yetu iliyoandaliwa kwa ajili ya tukio hili sikuwa miongoni wa kusema neno. Asante sana. Napenda pia kutoa shukurani kwa ratiba nzuri iliyoandaliwa. Tangu tumepokelewa, tumeangalia michoro ya chuo chetu cha uhamiaji na pia tumepata fursa ya kukagua maeneo mbalimbali ya chuo chetu. Nipende kukushukuru sana kwanza kwa kukubali chuo hiki kujengwa katika wilaya ya Mkinga. Wilaya yetu ni changa, imeanzishwa mwaka 2006. Kwa hivi sasa wilaya yetu imehakikisha kwamba maji yanafika katika chuo hiki, na tunachosubiri sasa ni utekelezaji wa miundo mbinu ya ujenzi wa tanki la maji, na ujenzi huo utakapokamilika, uongozi wa wilaya utahakikisha maji yanaunganishwa kwa wakati.
Walioripoti katika mafunzo ya kozi mbalimbali jumla yao wapo 277 na mchanganuo ni kama ifuatavyo. Wanafunzi wa kozi ya mkaguzi msaidizi wako 145, kati yao 109 ni wanaume na 36 ni wanawake. Wanafunzi wa kozi ya staff sergeant wako 47, kati yao 39 wanaume na 8 wanawake. Na kuna wanafunzi wa kozi ya sergeant wako 85, kati yao wanaume 77, wanawake 8. Kozi hizi tatu zinafanya uwepo wa jumla ya wanafunzi wanaume 225 na wanafunzi wanawake 52, ambao kwa ujumla kuu tunapata wanafunzi 277. Afande, katika wanafunzi hawa wanafunzi 31 wameungana pamoja na wakufunzi wetu 13 kwa ajili ya maandalizi ya paredi la maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Constable Dennis Felix Asei ni msanifu wa ramani za majengo, kitengo cha majengo, makao makuu Dodoma. Karibu afande, kupitisha kwenye ubao wetu ambao unaonyesha michoro ya ramani ya kambi yetu, kambi ya mafunzo ya uhamiaji, ambapo tuna michoro hii hapa afande, ambapo kuna karatasi ya kwanza ambayo inaonyesha.
Mwaga nyuki! Mwaga nyuki!